Mijingo. Eh?
Nimetoka Mijingo.
Mke wako unataka abebe mimba kabisa.
Ndio. Eh,
Mama simama basi. Wow. Mama, una muda gani kwenye boma ya watu ubebe mimba?
Miaka 3.
Miaka 3. Umeitwa kila jina.
Ndio.
Ndio maana unakonda. Unawaza tu mtoto.
Ndio.
Ah. Mlienda hospitalini?
Ndio.
Wakakwambia hamna shida.
Ndio.
Baba ameambiwa hamna shida. Baba umeambiwa hamna shida.
hamna shida kabisa.
Ulienda kupima. Lakini mimba ingii hakuna.
Kabisa.
Kuna nguo ilichukuliwa kwake. Na hiyo nguo ilifanywa kazi kubwa sana. Mwanamke mmoja ambaye hakutaka aolewe akamfunga. Mpaka leo wanasema atajita na atarudi hapa nyumbani.
Kila mahali nikienda naambiwa tu hivyo hivyo.
Kila mahali hamna jipya.
Hakuna jipya hapo, ni hivyo hivyo. Hakuna jipya, ni hiyo hiyo hapo unasema.
Nasemaje?
Unaambiwa kwamba kuna mwanamke amechukua nguo yake, haikuwa anataka niolewe na mimi.
Unaambiwaje? Kwa kila mahali ukienda unaambiwa kama ninavyokuambia.
Kama ulivyosema, hakuna kitu hata ndio maana ndio.
Kwa hiyo hatujaenda lakini na wewe huko. Hatujawa pamoja huko. Unajua leo ni siku ya kusema sema na watu. Eh? Napenda?
Amina.
Amechukua nguo yake na akamfunga. Hivyo mwanamke huyu ukiwa naye hakuna kinachoingia. Tatizo liko kwenye kizazi. Na vipimo vinaonyesha yuko salama, lakini mimba itokee.
Hakuna
Unataka ubebe mimba lini mama? Eh?
Hata leo.
Leo saa hii.
Ndio.
Kwa tutafute na mahali sasa hivi. Jamani, ni raha. Unajua ni raha kuwa kwenye madhabahu yenye moto, si ndivyo? Wengi walikuja hapa wameshaambiwa wazai, na wengine pia wameenda kwa wale wamama, wamepewa madawa, wameenda kwa waganga, lakini walipokuja nikawatamkia tu kuanzia leo kifungo kikatike. Kikakatika, wakabeba mimba. Sije mna mashahidi? Si mna taarifa nao? Kwa nini huyu asibebe sasa? Si tukate kamba wakabebe mimba. Sababu mama, uko tayari? Uko vizuri?
kabisa.
Uko vizuri kama mwanaume?
Eh.
Okay. Nataka mtoto atatungwa ndani ya miezi mwakani, yani ndani ya miezi, yani kuanzia leo kuna kitu utategua. Kwa sababu mtu amefanya kitu, amefanya agano mbaya na amemfunga kupitia nguo fulani ya kwake, na amechukuaga na nywele zake ambaye hajui huyu. Amechukua na kitu fulani alichosema, amechukua, amemfunga asiwe mwanamke. Ya wachawi wafe wasife. Wafe wasife. Nataka wasijue saa ngapi wamebeba mimba. Nitampiga upofu asikie tu yuko leba. Asikie tu kama ni mjamzito. Na wapiga maadui zako katika jina la Yesu. Sema fire! Yaani sasa hivi unabeba mimba. Mama, cheka basi. Zimetoka mijingo, mijingo. Inaitwa mijingo, mijingo. Mijingo. Haki ya Mungu. Akibeba mimba utasahau hapa.
Ah, siwezi sahau kabisa.
Huwezi. Kabisa umezunguka kila sehemu.
Sita nimezunguka sana.
Nani alikaa muda mrefu bila kubeba mimba akabeba? Nikamwambia na kuna kitu nataka nifanye hapa. Yupo? Kama uko yuko, njoo hapa mama, njoo, njoo. Okay, sawa. Kumbe upo. Umetenda maajabu nami siwezi kuelewa.
Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Njoo hapa. Ulikaa muda gani baada ya
Miaka 3.
miaka 3 bila kubeba mimba? Nini kimetokea?
Nilipokuja hapa sijakata wiki beba mimba.
Ilikuwaje?
Yaani uliniambia tu upokea mimba.
Ilikuwaje?
Basi nika nani kiwango cha imani nikaondoka.
Nilikwambia tu pokea mimba.
Ndio.
Sijaomba sana.
Yaani hata yaani umepokea mimba.
Mimi nilikwambia umepokea mimba. Neno tu hilo.
Ndio.
Ukaenda
Unataka mtoto gani? Wa kiume. Haya,
Mimi nilikwambia unataka mtoto gani?
Ndio.
Ukasema wa kiume.
Ndio.
Amen.
Jamani, jamani, mama ni mama mzima, si uongo. Ni wangapi wanakumbuka alipokuja? Mara ya kwanza ulipokuja nilikwambia shida ninakutesa na wewe.
Kwanza nilikuwa nabeba, yani nina mimba, kwamba sio mimba, ni uvimbe. Mara uvimbe, mara ufanywe operation.
Mwanzoni ukibeba mimba inakuwa mimba, baadaye inakuwa sio mimba, mara operation unafanyiwa.
Ndio. Ndio. Unakuwa ufanywe operation maana inapasuka, ni uvimbe huko nje.
Na wewe unajua umebeba mimba.
Ndio. Baadaye unashangaa tena hamna.
Hebu hadisia vizuri bana. Kuna kitu na kwanza wewe kuna vitu nataka nitengeneze kwako leo. Leo.
Amen.
Leo kuna mwanamke namuona yuko hapo. Yuko hapa. Alafu amekupiga bao, amekupiga mpaka chini. Puu!
Haniwezi kwa jina la Yesu.
Amekupiga mpaka chini. Hakuwezi wakati ameshakuweza. Hakuwezi wakati ameshakuweza mwanangu. Ameshaficha jina lako mahali. Fanya mkono hivi. Fanya mkono hivi. Ninaona kazi imeandikwa kazi, alafu mbele unasema roho. Eh?
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli nini?
Sina kazi sasa hivi.
Sasa mbona unasema sijapigwa wakati umepigwa? Una kazi sasa hivi?
Hapana.
Nikupe kazi?
Ndiyo baba.
Hebu hadithi haraka haraka kwanza niondoke hapa. Haraka haraka ikawaje ulipokuja?
Nilipokuja kwanza nilikuwa na hali mbaya sana. Sana. Nilikuwa siwezi hata kusimama. Tumbo lilikuwa yaani uvimbe huo.
Njoo hapa. Jamani, ipi nishughulikie mapema? La huyu, la huyu la kichaa, ipi hizi? Ha? Yote. Mbona umeacha mke wako, mume wako wewe? Msimame tu hapo. Ehe. Ilikuwaje? Hebu eleza kwa kifupi.
Yaani kwanza nilikaa miaka 3 Bila kubeba mimba.
Bila kubeba. Ukibeba mimba
Kwanza baada ya kutafuta sana nimechoka, ndo baadaye nikaja nikaambiwa una uvimbe.
Yaani umekaa miaka 3.
Ndio.
Baadaye kwa kuteseka sana ukaja ukabeba sasa.
Ndio. Yaani ni kama nimebeba lakini Ndio.
Ni kama umebeba. Baada ya kubeba Sio mimba.
sio mimba. Ndio.
Baada ya kwenda kupima
wakasema una mimba, baadaye wakasema hapana.
Wakageuka wakasema haoni tena mimba.
Haoni iko nje ya kizazi, wana wakasema ni uvimbe.
Wakasema mtoto yuko nje ya kizazi.
Ndio.
Mara waseme ni uvimbe tena.
Ndio. Baadaye wakasema hii ni lazima ufanywe operation sababu haifai, lazima itapasuka, utapoteza maisha.
Baadaye ukaja hapa.
Yaani wakati natoka hospitali naomba napa siku 3 kabla sijafa ndo nikakupigia.
Yaani wanakupa siku 3 ufe. Kwamba usipokufanyia operation unakufa.
Ndio.
Siku 3 ndio ukanipigia mimi simu.
Nikakupigia.
Ukanitafuta.
Ndio.
Nikakwambiaje?
Ukaniombea tu, ukaniambia nakuombea.
Mimi nimekuombea.
Ndio kwenye simu.
Nikakwambia kwenye simu.
Ndio.
Nikakwambiaje?
Jitahidi ufike madhabahuni.
Jitahidi ufike madhabahuni.
Ndio.
Na ulipofika madhabahuni?
Kwanza siku nililala maana nilikuwa na hali mbaya lakini nilipata nafuu.
Nilipokutamkia kwenye simu.
Ndio. Nikaja hapa.
Ukaja hapa.
Ndio.
Nikakutamkia tena nikakwambiaje?
Uvimbe umeisha.
Mimi nikwambia uvimbe hamna.
Ndio.
Na walikwambia ndani ya siku 3 natakiwa ufe.
Ndio.
Usipofanywa operation.
Ndio.
Ukaja hapa nikakwambia hakuna uvimbe.
Hakuna uvimbe.
Taarifa uliopewa na geuza haitatokea. Hivi mbona kuna watu wamelala jamani mahali hapa? Taarifa uliopewa na geuza. Taarifa uliopewa na geuza. Taarifa kwamba wewe ni maskini na geuza. Taarifa kwamba wewe ni mgonjwa na geuza. Taarifa kwamba hutainuka na geuza. Taarifa kwamba hutajenga na geuza. Nimekuambia napokea unabii huu. Na geuza. Sema leo kila taarifa niliyopewa inageuzwa.
Amen.
Hebu sogea hapa wewe, sogea hapa, njoo hapa, njoo hapa, sogea hapa, sogea hapa. Nikakutamkia kwamba hakuna uvimbe. Na kule hospitalini, hospitali gani ulienda?
Nilienda Shirindu, nikaenda Esa, nikaenda ICC hospitali. Zote wanasema ufanywe operation.
Zote. Kwa hiyo umedhibitisha ndani ya hospitali tatu.
Ndio.
Wanakuambia ufanywe operation.
Ndani ya siku 3 lazima unapoteza.
Ndani ya siku 3 lazima utakufa usipofanywa operation.
Ndio. Ndio.
Ukaja hapa nikakwambia
uvimbe hakuna, umepona.
Mimi nimekwambia hakuna uvimbe, umepona.
Ndio.
Hivi kitia, yaani nimekutamkia tu, nimeomba sana.
Yaani hata hujaomba. Umesema tu uvimbe pokea, umepokea.
Mimi nafanyaje? Ukiwa na Mungu mambo ni madogo bwana. Wangapi wanaamini mambo ni madogo bwana? Wewe usitake maombi.
Hamna uvimbe. Na ukarudi hospitalini?
Hakuna. Na nikarudi kesho yake.
Ehe.
Waliitana madokta wote.
Madaktari wanaitana.
Waliitana.
Na walishapiga x-ray.
Watakuwa wamekosea hii ultrasound au nini?
Nenda tena.
Ndio.
Ukaenda tena.
Hakuna chochote.
Wakapiga, hamna uvimbe. Hamna chochote. Hivi mpaka sasa hivi bado hujaamini tu. Hivi mpaka sasa hivi hujaamini tu. Haya, mimi sijui. Mwambie mwenzako mpaka sasa hivi uamini tu.
Uamini tu.
Mwambie mpaka sasa hivi uamini tu.
Mpaka sasa hivi uamini.
Mpaka sasa hivi uamini tu. Kwa nini uamini?
Kwa nini uamini?
Mwambie na mimi natembea. Mwambie napona na mimi.
Napona na mimi.
Eh?
Amen.
Wewe mbona unaniangalia sana? Eh? Eh? Sasa hivyo. Eh? Eh? Amerudi wapi? Kwa nini amerudi? Yupi? Yupi? Eh? Amerudi kazini? Kwani amerudi? Unaishi wapi? Kiunyaki. Wewe unakaa wapi? Wewe unakaa wapi? Huko huko Kiunyaki. Wewe umetoka kuja hapa? Okay, ngoja nimalize hapo. Kwa hiyo nilipokutamkia madaktari wanaitana, wanaangalia x-ray.
Ndio.
Waliopiga x-ray ni wao wenyewe.
Ndio.
Nimekuja nikakwambia hamna kitu.
Ndio.
Uvimbe hamna.
Ndio.
Nenda, ukaenda.
Ndio. Ndio.
Madaktari wanaitana, wamepiga tena x-ray, hawaoni uvimbe.
Wanaitana. Ndio. Hakuna chochote.
Na walikupa unabii ndani, walikuambia ndani ya siku 3 usipofanyiwa unakufa.
Unakufa.
Na hujafa.
Na sijafa, nipo kama sasa hivi.
Amen.
Na ulipoendelea kuja nikakwambia pokea mtoto.
Ndio.
Nilikwambiaje?
Uliniambia, kwa hiyo shida ilikuwa ni nikamwambia baba sibebi mimba. Si hivyo tu ndio.
Mimi nilikwambiaje?
Kwani shida ilikuwa ni nini? Nikamwambia baba sibebi mimba.
Ehe.
Kwa nini? Mume wako yupo? Nikamwambia ndio. Haya, pokea.
Na ukaenda nyumbani ukabeba. Na ukabeba. Nyosha, unaamini nikupe kitu? Wewe ukishaamini, sihitaji hata kukunyanyua.
Amina.
Sihitaji hata kukuwekea mikono.
Amen.
Yaani ukishaamini, hebu sema leo naamini.
Leo naamini.
Olena, Jumapili nataka kufanya unabii wa juzi.
Amen.
Kila mtu nimpe unabii kama juzi.
Amen.
Angalau kama Mungu ataniongoza. Kuna watu wanatamani si anione mimi, nitakuona kabisa. Hata hivyo ninavyoongea Mungu ameshakuona. Sema basi amina kama unanielewa. Na ukabeba mtoto na nikakwambia unataka mtoto gani?
Wa kiume.
Wa kiume. Na ukamzaa wa kiume.
Ndio. Ndio.
Hallelujah.
Hivi bado una imani?
Nayo.
Umeshaja?
Amen.
Unapokea sasa?
Amen.
Nikutamkia upenye.
Amen.
Unawaambiaje hawa? Naona miaka mitatu, miaka mitatu. Hiyo hiyo miaka mitatu.
Yaani hapa mmefika.
Njoni hapa. Wala mimi sihitaji sasa mimi. Huyu ndiye atawapa mtoto. Sina natoka kwenye akaunti ya baba. Mchawi aliyefunga tumbo la huyu sasa tunamfungua.
Amen.
Wangapi wanaamini atarudi na mimba hapa?
Amina.
Mwanangu, unaamini? Eh? Unaamini kabisa?
Kabisa.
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 Unataka mtoto gani?
Mimi nataka Mungu anipe mapacha.
Mapacha. Kwa hasira tu. Haikuwa mapacha sita.
Wawili.
Wawili tu.
Ndio.
Mzee, unataka mtoto gani? Mapacha nawe?
Hata mapacha ni sawa.
Hata mapacha ni sawa tu. Wa kwanza ataitwa nani? Mtoto wa kwanza ataitwa nani? Eh?
Wa kiume.
Ataitwa nani?
Joshua.
Joshua.
Yes.
Wewe, wa pili ataitwa nani?
Johnson.
Johnson. Anaweza. Anaweza.
Anaweza Bwana wa mabwana, anaweza.
Yuko hapa.
Yuko
Okay.
hapa.
Mama, unaamini unabeba Eh?
Ndio naamini. Ndio naamini.
Uko vizuri? Wewe mwenyewe tayari unaona mtoto anaingia hapa. Kwa furaha hii tu mbingu inaleta mtoto. Mzee, kwa furaha hii tu mbingu inaleta mtoto.
Toka jana nishaimwambia tatizo lako limeisha.
Toka jana? Toka jana?
Toka jana muulize.
Wangapi wanaamini shida zao zimekwisha? Hebu niambie, mzee alikwambiaje mama?
Ameniambia hivyo.
Alikwambiaje?
Toka jana nani tatizo linaisha.
Toka jana? Linaishaje?
Utapata amani kwenye ndoa, hamna tena.
Kumbe hamnaga amani.
Ndio.
Hamna furugu. Mzee, kwani umemwambia hivi, uliona nini?
Juzi nilipokuja hapa,
Ulivyoniona? Kuniona tu.
nilivyokuona tu nikasema hapa matatizo yako yote
Hapa matatizo yangu.
Amina. Yes.
Sinikutamkia ulivyoniona Bwana afanye kitu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Nani ukasema napokea vitu vya
Jesus. Amen.
Okay. Nataka niwape hii. Muangaliane. Kwanza sogea hapa, sogea hapa. Baba, katika jina la Yesu, niangalie mimi. Baba, katika jina la Yesu, watoto wa kike na wa kiume wanatoka kwako. Hata mimi ni mtumishi wako tu, umeniita na kunipaka mafuta kwa ajili ya kufungua watu wako. Kwa mamlaka ulionipa Yesu Kristo. Ndivyo ambapo wale malaika walifika kwa Sara wakamwambia, majira kama haya utapakata. Hana, Eli akamwambia, nena na Bwana ajibu haja ya moyo wako, iwe hivyo kama ulivyoamini. Hawa wanaamini. Shetani, nguvu za giza, wewe mchawi uliyenena ukafunga tumbo la mwanamke, sasa umefunga kwa maneno, nami nafungua kwa neno la Bwana ya kwamba tumbo hili linafunguliwa tangu leo, kizazi kinafunguliwa tangu leo. Mashetani hawatakuweza tena, hawatazuia chochote kinachotakiwa kuingia kwenye kizazi. Nimefungua katika jina la Yesu, nimefungua katika jina la Yesu. Naweka uhai kwenye kizazi chako, na tamka imekuwa. Yesu asante. Je, ulete wana karibu na kuzaliwa wasizaliwe? Sasa watolewe katika jina la Yesu. Imekuwa in Jesus name. Imekuwa in Jesus name. Njoo mzee, njoo. Tangu sasa watoto walio kwenye kiuno chako na amuru watoke, kama ambavyo Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wa Ishmael hautakurithi wala Eliezer, lakini uzao utatoka kwenye viuno vyako. Natamka kwenye kiuno chako kuna watoto wa kike na wa kiume, sasa watoke in Jesus name. Amen. Aya, kimbia kule nyuma. Pita na huko, pita huko, pita huko. Kimbia kule nyuma. Ya. Tufurahi watoto wanakuja sasa kwenye akaunti ya baba. Aya ya. Hapo hapo.
Amina.
Leo si mtakuja kushuhudia. Leo, sema leo.
Leo.
Tota anatungwa. Aya, njoo mama kama bibi harusi. Ndio usikimbie basi. Usikimbie. Una haraka wewe. Aya, njoo taratibu kama mzee. Rudi, njoo taratibu kama mzee wako. Njoo kama bibi harusi. Usije na ongeza miguu taratibu. Njoo taratibu. Navyokuja ndio mtoto wenu anakuja hivyo. Anatolewa kwenye akaunti ya baba. Cheza makofi, huyo hapo anakuja. Joshua na Johnson wanakuja.
Hallelujah, hallelujah.
Joshua na Johnson wanakuja.
Yes.
Mbinguni kuna furaha kwa ajili ya Johnson na Joshua. Yesu asante. Wewe unayekataliwa ni saa yako na upokee.
Hallelujah. Amen. Amen.
Pokea watoto wa kike na wa kiume.
Amen.
Jesus.
Amen.
Sawa kabisa. Mimi naona mtoto, mimi tayari.
Amina.
Haya, mwangalizane, mwangalizane.
Yes.
Sawa. Usiona aibu. Sasa si Johnson na Joshua. Haya, mwambie mke wangu nakupenda.
Mke wangu nakupenda.
Mwambie mume wangu nakupenda.
Naona sasa.
Sasa leo mambo ya bustani, lazima maparachichi yatadondoka. Lazima mapapai yatadondoka.
Sasa mwambie mume wangu, si sasa tunakula mapapai, maparachichi, tena yale matamu. Nyosha mikono huku. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Ninaachilia nguvu ya kinabii. Baba, asante kwa sababu naona mtoto wanaingia, watoto wa kike na wa kiume. Furaha walionayo imeshakuwa. Baba, asante maana unatoka kwako wala sio kwangu. Ninatamka kama nabii wa Bwana, majira kama haya mtarudi hapa mkiwa na furaha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, mama, nataka nimalize shida yako na wewe. Sawa? Mama yuko wapi?
Alienda kazini.
Yuko kazini. Siachane. Umesikia nini?
Nasikia kitu inacheza tumboni.
Umesikia kinacheza tumboni?
Ndio.
Wapi makofi kwa Yesu? Ni hapa hapa mtoto anaingia. Tayari, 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 tayari. Ninakutamkia kazi yako hiyo hapo, hiyo hapo. Natamka kila aliyekuloga alogo na yeye. Kila aliyekushughulikia ashughulikiwe na yeye. Mwanaume analia. Umesikia? Kinacheza tumboni kabisa.
Ndio. Ndio.
Kinachezaje? Kama mtoto kabisa, kwenye tumbo la uzazi au kwenye tumbo la chakula?
Ndio. Ndio. Tumbo la uzazi.
Tumbo la uzazi. Tayari ameingia. Tayari ameingia.
Jambo jema sana, nitafurahi sana.
Jambo jema sana sana.
Jambo jema sana.
Utafurahi sana. Tayari ameingia mzee, sasa tufanyeje?
Furahi sana sana.
Wewe nenda kama ilivyo desturi ya ulimwengu, timiza wajibu, lakini tayari ile ya rohoni imeingia.
Jambo la Amen.
Mtarudi mimi tayari. Aha. Ha? Baba, Mungu awabariki. Tayari. Tayari. Mungu awabariki. Nendeni sana mke wako mkakazi, unampenda. Amani imetokea sasa kwa hawa. Shida yao imeisha hawa. Shida yao kuisha, kesi tumemaliza.
Imeisha.
Kuisha habari. Kuisha habari. Shida ya watu tunataka rabasha na cha rabashaka. Nimetamka ni neno la kinabii, ni sheria, ikitamkwa inamaliza kazi. Imetamka. Nimemaliza. Yule mama alikuja kijana wake ni kichaa. Sijaomba sana. Nimemwambiaje leo utalala? Kibisa mic basi. Nilimwambiaje? Nataka muamini. Yaani hapa sio maombi. Rapasha mpaka unasukumwa, mpaka unapigwa hapa hamna. Ndio hivyo unapokea tu. Nilimwambiaje?
Umemwambia nenda, maana utalala leo usiku, hutakuwa na kichaa tena.
Na akalala.
Akalala moja kwa moja.
Wala sijamsukuma.
Hapana.